Watanzania wawili Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu kuweka historia ya kubeba kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mohamed Samatta ambaye ni kaka wa Mbwana Samatta pamoja na Jamal Kisongo ambaye ni mdau na wa mchezaji huyo wamefichua siri ya mafanikio ya wachezaji hayo. Tunajiunga na Hosea Mchopa ambaye ameandaa habari hii kwa undani zaidi.
Essayer d'améliorer son total de buts et peut-être offrir la coupe au tout-puissant Mazembe. On s'en rapproche nettement pour les Corbeaux. Le but de Samatta à une vingtaine de minutes de la fin, 1-0.
Ni safari tamu ya Mbwana Samatta Samagoal kuweza kuwa Mtanzania wa kwanza akiwa na Thomas Ulimwengu kuweza kuchukua kombe ya klabu bingwa barani Afrika akina TP Mazembe, lakini kubwa pia ni kuweza kuwa mfungaji bora wa mashindano haya. Safari yangu mimi itakuwa kwenda Kipati kwa Jamali Kisongo, mtu ambaye amemkuza Mbwana Samatta tangu akiwa mdogo. Lakini pia safari yangu haitaishia hapa, itakwenda Mbagala rangi tatu kuweza kuonana na familia ya Mbwana Ali Samatta Samagoal, kuweza kujua mjisikiaje kuweza kusikia Mbwana Samatta au kuweza kujionea Mbwana Samatta kuwa mchezaji muhimu hivi sasa katika bara la Afrika. Mwanamlimani TV ilikuwa ni ndoto ya takriban zaidi ya miezi 48 kuweza kutimiza ndoto ambayo imebadilisha historia nyingine ya taifa kwenye upande wa soka. Wachezaji walikuwa wanaota kuweza kufanya vizuri nje ya Tanzania, hatimaye hofu imeondoka. Sisi kama vijana tukajua kuna neno la kuweza kupata kujifunza kuhusu safari ya Mbwana Samatta Samagoal ambaye ameweza kuipa mafanikio makubwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia TP Mazembe ya kule nchini Kongo na kuweza kupata kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nimeweza kutembelea kwa mmoja wa wadau wakubwa ambaye anamfahamu Mbwana Samatta kuweza kujua pia safari yake kwa upande wake alikuwa anaionaje. Tuangalie pia miaka kabla hata tujaweza kumfahamu na kuwa mchezaji mkubwa katika taifa ya Tanzania.
Nidhamu yake ilikuwa ni nzuri, alikuwa ni mtoto mmoja msikivu sana. Kwa hiyo hata kitu cha kwanza tulichokuwa nilichomwambia, na kwa bahati wakati huo tulikuwa tayari Saidi alikuwa ameshaacha kucheza mpira, alikuwa amekwenda Afrika Kusini kaka yake. Kwa hiyo pale kwa kaka yake tulikuwa tunaye Mohamed, tunaye. Kwa bahati tulimwambia Mohamed, tena kwa bahati nilikuwa mimi na meneja wangu, nilimwambia Mohamed ya kwamba huyu mtoto familia yenu ndiye atakuja kuitoa na sana. Hata kwenye timu yangu mimi wakati huo nikiwa kama mkurugenzi, angalau nilikuwa ni mshiriki mzuri mwenyewe, ninashiriki katika kufundisha. Amepita mikononi kwa mwalimu kadhaa, Mbayo Muruba, Ngawina Ngawina, Abdu Mingange ambaye sasa ni mwalimu wa Mbeya City, Jumanne Chale. Amepita namba ya walimu ambao wamefanya naye kazi. Lakini ninachotaka kukwambia kwamba Mbwana ni mchezaji mmoja ambaye anaelekezeka.
Maswali magumu siku zote ni maswali penda kwa binadamu wanaopenda kujifunza. Tumeumbwa ili tuwafunze wengine. Ili sasa hivi sio tatizo kwa Mbwana Samatta Samagoal ambaye yeye alikuwa anaanzia shughuli yake kucheza soka katika uwanja huu na kuweza kujifunza kama watoto unaona nyuma yangu wakiwa wanacheza mpira lakini hawajui kesho yao itakuwaje. Hatimaye leo hii Mbwana Samatta ameweza kuwa nyota wa barani Afrika akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa mataifa Afrika, na sisi Mlimani TV tumeweza kutembelea kila kona kuweza kujua historia yake na simulizi yake ya alikotoka mpaka hivi sasa alikofika.
Essayer d'améliorer son total de buts et peut-être offrir la coupe au tout-puissant Mazembe. On s'en rapproche nettement pour les Corbeaux. Le but de Samatta à une vingtaine de minutes de la fin, 1-0 enfin contre.
Kwanza Samatta naweza nikasema alikuwa mvumilivu, kwa sababu kipindi hapo anacheza hapa uwanjani Samatta alikuwa hata ile namba kupata alikuwa hajafanikiwa kupata, lakini uvumilivu wake, mazoezi yake, akafanikiwa, akawa anapata namba na kuwaweka wakongwe ambao aliwakuta kwenye timu nje. Mpaka leo hii Mungu amemjalia, basi sisi tunashukuru, na sisi kama wana Mbagala kwanza ndio tunashukuru zaidi, kwa sababu Samatta mazoezi anafanya uwanja huo, anakuja kupumzika hapa, tuna mama yetu anauza supu, anakunywa, anaenda kwa ticha, anaondoka zake kwao. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa kumtoa Samatta.
Na alikuwa ni mtu ambaye yani anapenda sana kucooperate na watu. Kwa hiyo niko proud sana ni vile yeye kuchukua trophy kama hiyo, najivunia sana.
Mwanamlimani TV, safari yangu imeweza kufika pale ambapo nilikuwa nahitaji kufika, yani nyumbani kwa Mbwana Samatta, unaweza kuona picha yake nyuma, ni nyumbani pake ambapo ameishi muda mrefu na hatimaye kuweza kumfahamu Tanzania na kufika mbali ilipofika. Niko na Mohamed, yeye ni ndugu na Mbwana Samatta. Mohamed, habari za siku nyingi?
Habari nzuri, sijui za kwenu.
Nzuri. Mbwana Samatta amefanikiwa kuwa mchezaji mkubwa sasa hivi katika bara ya Afrika na jana ameweza kushuhudia ameletea sifa Tanzania, lakini pia TP Mazembe. Kuna tabia gani ambazo Mbwana Samatta alikuwa nazo zile ambazo watu wengine hawazijui na unadhani ulikuwa ukimwangalia unasema huyu siku moja atafika mbali?
Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa watu ambao wamefikia, lakini haikuwa njia ya mkato, hakuna njia ya mkato na haikuwa rahisi mpaka kufika pale. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi na mambo mengi ambayo alikuwa akiyafanya toka udogoni mwake, kwa sababu njia ambazo mimi nimepita na yeye ndo alikuwa anapita humo, kwa sababu tumekuwa pamoja. Japo tumepishana almost miaka 4, lakini tumekuwa pamoja tukicheza pamoja kuanzia chini mpaka pale alipofikia. Kwa hiyo kuna mengi ambayo mimi nayajua kuhusu yeye, tabia zake, yani hamna mtu ambaye anamjua Mbwana zaidi kuliko mimi.
Ouais.
D'en mettre deux, la contre-attaque.
Et le voilà le deuxième, le voilà.
Et voilà peut-être le but définitif.
À deux, à deux, à deux, à deux.
Et il va vouloir marquer lui, c'est Roger Assalé.
Mais oui, à deux, bien sûr.
Samatta n'a pas pu dribbler vraiment le gardien pour aller marquer et le ballon sur le côté était suffisant pour Roger Assalé, l'international ivoirien qui met son but. Et la fête est totale, ça fait 2.
Ni safari ya furaha kubwa kwa taifa la Tanzania. Safari yangu ilianzia hapa hapa nikianza kwenda Kipati kwa Jamali Kisongo na tumepata mambo mengi kuhusu Mbwana Samatta, lakini safari yangu haikuishia hapa. Niliweza kwenda Mbagala rangi tatu na kuweza kuonana na familia ya Mbwana Samatta na kujua mengi kuhusu Mbwana Samatta tangu akiwa kijana mdogo. Mimi ni Hosea Mchopa wa Mlimani TV, nakwambia elimu kwanza.
Na ni vijana hao wa Tanzania wanaopeperusha vyema bendera ya nchi, Mbwana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu.